What's poppin' on my beautiful people, by the way, hapa ni Binti Kigoma TV, naitwa Shams Dadi, one among of a female artist ambao alikuwa ameweza kufanya vizuri sana kipindi hiko cha nyuma. Namzungumzia Vanessa Mdee, kwa sasa hivi ameweza kuolewa na Rotimi na wanaishi kule nchini Marekani. Ameweza kumjia juu kiongozi mkuu wa mkoa wa Arusha, anamzungumzia Makonda. Miezi kadhaa nyuma huyu jamaa bwana aliweza kuwa katibu itikadi, katibu enezi kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM. So kitu ambacho kiliweza kumfanya Vanessa Mdee kuweza kumjia juu kiongozi huyu ni mara baada ya video ambayo ilikuwa imeweza kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Makonda akiwa anamkosoa miongoni mwa viongozi wa serikali. I don't know kama alikuwa ni mkurugenzi, diwani, lakini kidesign kama Paul Makonda alikuwa akimwambia kiongozi yule aweze kujibia hoja mbele ya wananchi, lakini yule kiongozi akawa kama anaongea kwa mapozi fulani, kitu ambacho kiweza kumpelekea Makonda kuweza kukasirishwa na kuweza kumkosoa ya kwamba hapa hauongei na your baby daddy, bali hapa unaongea na wananchi, na hivyo basi punguza mbwembwe. So tuliweza kuona hapo kiongozi huyu akaweza kurudia tena kwa mara ya pili, lakini Makonda akamwambia hapana, start afresh, weka vizuri microphone yako uweze kuongea vizuri, kwa sababu unavyoongea kwa mapozi sio kama unamtongoza mtu ama unamapproach mtu. Hata mimi pia nina mwanamke mzuri kukuzidi wewe, so acha mbwembwe mwanamke, jibu hoja ya wananchi, au unaonyesha zile dharau zako. Kwa ukiona hapo kiongozi naye akawa amejibu kama akasema kwamba hapana bwana, kiongozi wangu mkuu wa mkoa, mimi sijaonyesha dharau zozote. So kupitia hii clip Vanessa Mdee akaweza kushare katika Insta story yake na kuweza kuandika ujumbe fulani ambao ulikuwa umeweza kubeba maneno mazito huku akimjia juu kiongozi huyo kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya. Au vipi bwana? Ngoja tusome huo ujumbe then tujue kwamba Vanessa Mdee aliweza kuandika kitu gani.
So Vanessa Mdee ameweza kuandika kwamba this man behave like a narcissistic, chauvinistic, not a leader of people, no, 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 akimaanisha kwamba huyu mtu ana tabia za kiuni na hafai kuwa kiongozi wa watu, huku akisema hapana, hapana, hapana. Then akuishia hapo, Vanessa Mdee akaendelea na ujumbe mwingine akasema kwamba you think that reform and change the mindset will be his heart posture after being blessed to read again, but no, no, hapana, I say. So akimaanisha kwamba fikiri kuwa mageuzi na mawazo yaliyobadilika angekuwa na mkao wa moyo wake baada ya kubarikiwa
kuongoza tena, lakini hapana ise. Hapa ametumia tunaita ile tafsiri ya kinahau, tafsiri ya kimesala kuweza kufikisha ujumbe kwa kiongozi huyu Makonda, huku akimaanisha kwamba hafikirii kwa kile ambacho ameweza kukizungumza kutokana na ameweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza tena, hivyo aweze kufikiria na kesho pia. So wewe una kipi cha kuweza kumshauri Vanessa Mdee ya kuweza kumkosoa kiongozi huyu mkubwa kabisa kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Paul Makonda? Lakini pia ukiangalia kwa upande wa comment, watu wamekuwa kama wanamkosoa hivi Vanessa Mdee kwa hiki ambacho ameweza kukifanya cha kumkosoa kiongozi huyu. Kuna huyu anasema kwamba sasa watu tu wakianza kuishi Marekani wanakuwa wanaanza kuikosoa serikali ya Tanzania. Okay, kuna shabiki mwingine akasema kwamba ukitaka kujua Makonda yupo sahihi, nenda katika ofisi yoyote ya serikali alafu mkute mtoa huduma mwanamke, ndio utajua kuwa hawa viumbe hawako fair. Okay, kuna huyu hapa anasema kweli bwana Makonda muda mwingine anaboa. Okay, kuna huyu akasema kwamba ni kweli ila kwani was it is necessary kuongea yote hayo? Hmm. Kuna shabiki mwingine akasema kwamba Baba K Gani ni kiongozi mzuri sana.
Kwa shabiki mwingine akasema kwamba Makonda ni kiongozi mzuri sana, nilichogundua watu wengi hawampendi na wapo macho kumtafutia makosa. Hebu fikiria, kuna watoto wamelawitiwa, wameharibiwa, sijaona kabisa haki za kibinadamu au wanawake wakisimama kwa ajili ya mwanamke, mtoto wake aliyeharibiwa na mhalifu yupo mtaani. Wapo baadhi ya Makonda so stupid kiukweli, mwache huyu baba apige kazi, na ndiyo tunampenda hivyo hivyo yani Baba Kgan. Kuna huyu akasema kwamba ina maana mazuri yote anayoyafanya huwa hawayaoni, wanasubiri akosoe waweze kumwamkia na kuweza kumkosoa, ila bongo nyie. Kuna huyu mwingine akasema kwamba kiongozi mzuri ni Makonda, atulie na alati wake, huku tunasikia malalamiko ya wananchi. Kuna huyu akasema ngoja nikae pembeni nisiweze kuongea kitu chochote kile. So pia wewe una maoni yako ya kuweza kushare comment kupitia akaunti yetu ya Instagram, lakini pia vile vile YouTube. Make sure na subscribe, lakini usisahau hapo ku drop your comment kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea cha Makonda kuweza kuhusishwa na Vanessa Mdee akiwa anamkosoa kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa hiyo unaona ni sahihi Au ama vipi kwamba Vanessa ameweza kuzingua au vipi bwana? Mimi ni Shams Dari _official yangu Instagram, unaweza kunikicha namna hiyo.
Iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
Ujenzi unahitaji utaalamu ndio, sikatai.
Sogeza basi nani?
Ni kwa sababu Ndio, ni kwa sababu
Unajua unaongea na wananchi eh? Auongee na mchumba wako hapa. Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Ah, mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
Sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha.
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
Mvua ikinyesha hawezi
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio waliokuajiri?
Najua.
Mbona unafanyia dharau?
Mkuu wa mkoa sijafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi, hao ndio.